Guys, what you are seeing here is we have recovered some of the things ya msichana mwenye ako Gulf. Alikuwa anatumia kakijana pesa, kakinunua vitu, kumbe kakijana kako na mademu kadhaa wana finance maisha yake. Alikuwa amenunua mpaka hii Android 43 inch TV Vitron. Alikuwa amenunua kijua kitoka Gulf watakuja kuanza maisha, but unfortunately huyo boy akamtoka. Sasa tume recover hizi vitu, but before then nataka tutuambie kitu kidogo.
Young Phil B.
Hey, naitwa Dorcas Gesare Anyona. Nafanya kazi Gulf. So tulijuana na Jeremiah June. So since June we have been together, tumekuwa tukiongea like yeye ndiye alinitextingi kwa inbox yangu ya TikTok. So we have been talking. Nafanya hii video cause daytime sipatikanangi online and I want my things. Tumejuana, tumekuwa tukiongea na yeye but lately vitu hazikuenda venye tulikuwa tunatarajia na vitu hazikuenda venye maybe mi nilikuwa natarajia. I fall in love with that person but I fall in love with the wrong person and mtu hukosea na mimi nakubali nilifanya makosa and kijana amenionyesha madharau, kijana ameniongelesha vibaya, kijana amenitusi, ananiambianga sina akili, akili yenye niko nayo natumia mahali nafikiria. Jeremiah ananiita mama after nimemsaidia like mimi nilikuwa namsaidia, like mimi nilikuwa najua maybe ni mtu mwenye tunaweza push push na yeye, but I was wrong. So nafanya hii video maybe caretaker anaweza kataa like si mimi. I'm the one mwenye nimetuma that people wachukue vitu zangu. Naitwa Dorcas Gesare. Namba yangu ni 0791 67 2801. Nataka vitu zangu kutoka kwa Jeremiah Masese. Anipe vitu zangu zenye nilinunua, TV, carpet and anything that will fit 43,000 nataka. So anything kitu chenye maybe kiko kwa hiyo nyumba ni mimi nilibuy. Ukiangalia pesa zote, messages ziko hapo, M-Pesa balance ziko hapo venye nilikuwa natuma pesa. I never deleted anything, hata kitu moja. Nataka kila kitu kutoka kwa hiyo nyumba, mpaka gas, TV, carpet, kiti, meza will fit 43,000. Nataka kila kitu, mpaka hiyo redio, I want that. Na si lazima uonyeshe mtu madharau. Sahii anasema mpaka ananitusi, ananiambia mi si taste yake. Na watu waache kutake advantage kwa watu wengine, watu watafute kazi wafanye. I just want my things na tuachane kwa uzuri. Hivyo tu.
Hello, ni aje?
Poa sana.
Huyu ni Detective Anthony.
Eh?
Naitwa Anthony.
Eh.
Kuna kitu tumeambiwa hapa makosa, sijui ni makosa ama ni kukosana,
Eh.
na tumeambiwa tukuje tuchukue vitu fulani,
Na nani?
na mwanadada fulani ako Saudi Arabia anatuambia
Kuja na evidence na risiti basi.
yes.
Kuja na risiti na kila kitu.
Yes, sasa si unisikize kidogo.
Ya nakusikiza.
Okay, thank you. So huyu dem ana claim,
Mm.
umesikia the word ana claim, sijasema ati niko na proof.
Mhm.
Ana claim kwamba mlikuwa kwa mapenzi
Mhm.
na akawa ananunua vitu akijua kwamba mtakuja kuoana akitoka Saudi Arabia.
Wewe ikakuwa ndio mko kwa mapenzi, kumbe ulikuwa na mpanga. Sasa kuna vitu vilivinunua, amesema kuna TV,
Eti nini na nini?
kuna TV, sijui carpet, vitu kama hivyo eh. Alikuwa anataka zikuwe recovered kwa sababu hizo ni vitu zake na hizo ndio vitu ambazo anataka, lakini anasema kama angechukua kitu yote angechukua karibu nyumba mzima, lakini anataka TV
Acha akujie nyumba mzima.
yake.
I'm ready akujie. To one to akujie basi venye amesema.
Kaka, nataka unielewe kidogo eh?
Anaweza kujia ina mama.
Unasikia bro? Unajua ubaya vijana wadogo hamsikiagi mkiambiwa kitu.
Mambo ya mapenzi,
Unanisikiza?
mambo ya mapenzi ni ngumu. Fanya aje? Mnaweza kuja mchukue vile mmesema. Hivyo tu. Mimi siwezi ongeza kitu kingine. Si amewaambia TV sijui nyumba mzima nini. Hii anyway, kuje hiyo tu ndio naweza sema.
Ah.
Mimi sina say ingine.
So ni kweli?
Hakuna kitu kama hiyo. Akuje na kama alinunua akatuma pesa, akuje na kila kitu. Yeah, na mimi nikuje na evidence zangu. Mimi sipendi mambo mingi. Mwambia hivyo tu, hiyo ndio kitu naweza sema. Sijui tulikuwa kwa mapenzi, sijui nikampanga nini?
Okay.
Wa, tuko na mama.
Kwa hiyo niulize
Eh.
hizi risiti na hizi my M-Pesa statements zinaonyesha kwamba amekuwa akikutumia pesa. Huyo si wewe?
Fanya aje? Na si kitu mimi naweza sema, mimi hii mapenzi sisi tumeanza saa hii.
Eh. Mm.
Fanyeni aje, si kama amewatuma, sijui kama nyinyi ni ya nani, mimi sijui. But umejua kuna the word raw. Mnaweza kuja hivyo tu.
Eh, tunakam eh?
Hakuna shida. Hivyo tu, nothing much.
Lakini
It's okay. Nawasubiri tu.
sasa nilikuwa tunataka nijue kwanza nikufahamishe, tusikuja hapo na surprise ufikirie ati oh nini.
Okay, sawa.
Eh,
Habari gani?
poa poa.
Naongea na Mushiri.
Eh, ni Moshiri.
Okay, asante.
Eh, eh,
Naitwa Anthony. Mimi huwa tunafanya recovery ya vitu.
eh.
Unajua huyu jamaa anaitwa Jeremiah?
Ai, simjui huyo.
Hakuna kijana ambaye ni Jere hapo, kwa hiyo nini unawatekea?
Jere.
Eh.
Oh, eh.
Oh, huyo kijana ni kama alikuwa ameoana na msichana ambaye ako Gulf.
Ah, ah,
Sasa huyu msichana akakuwa ananunua vitu kwa nyumba,
eh,
lakini kapatikana Jere ni kama ako na wanawake wengi.
eh,
Sasa huyo mwanadada amekasirika, anataka vitu zake,
ah.
na huyu jamaa alisema ni sawa, vitu zake zichukuliwe, lakini sasa vile ameona iko serious,
Okay, sasa unajua mimi hapo hiyo ni mambo yao, hiyo ni mambo yao, mimi hapo sijui.
najua si mambo yako,
Hiyo ah,
najua si mambo yako, lakini anaishi kwa ploti yako. Sasa si kitu nilikuwa nataka wewe utusaidie.
ah.
Uko na namba yake ingine isipokuwa hii 62?
Ati namba ya?
Namba yake ya simu isipokuwa hii namba ya 62?
Ah, hapana. Mimi si ni tenant tu wangu, mimi ni customer wangu, hakuna kitu kingine najua. Hiyo mambo ingine watasolve wao wenyewe.
Yes. Sasa tunakuja hapo
Mimi hata sijui kitu kama hiyo.
na kufahamisha tu, tunakuja hapo, hiyo ndo nakufahamisha.
Ah,
Kwa hivyo ukuwe around, ukuwe tu hapo,
eh, eh, eh. Mimi hata si huko.
ni sawa tu utakuwa.
Na sawa.
Msichana uko Gulf, unaamini boyfriend, unamtumia pesa, boyfriend anakula pesa yako, alafu unatutafuta sisi. Sasa sisi tunachukua maofisa, tunaenda tuna claim hizo vitu. Kama utasimamia hiyo bill sawa. Kazi ile kuchukua ofisa kwenda kuclaim that which is yours rightfully, ndio sisi tunaenda. Hakuna mchezo. Hizi sio zile vipindi za Eastern TV, wacha muone watu wakienda kuchukuliwa vitu kwa nyumba, na sio tafadhali, na sio kipindi. Niaje?
We kijana, sinakaa nawe, fungua mlango ni polisi. Ako wapi? Ha? Mpigie, mpigie akuje.
Siwaite. Sasa tumerecover. Tumechukua hapo TV, hata mat. Usibaiwe vitu na mwanamke huko nje, ukalisha matako hapo, ulete mwingine kwa hiyo nyumba. Okay. So hii ni mat. Hii ni mat ya huyo msichana alinunua. So tumechukua hii. Ilikuwa tuchukue viti, tuchukue mat, oh, hii mat, viti, meza, wifi router, gas. But apparently ni more than one woman mwenye amekuwa akinunua hizo vitu. Okay? Ni more than one woman amekuwa akinunua hizo vitu, hiyo hiyo kujijenga. So kijana wako kwa mitandao yeye anang'ara huku wewe ukiwork hard. So ndio hii TV. Ndio hii TV Vitron 43 inch tumerecover hii. Na hata hajaweka cable. Haina cable. Ameweka tu TV. TV na remote peke yake. Okay. So tumesikia most of the time huyu client wetu wanalala mchana huko Saudi Arabia. So itabidi niongea na yeye, we organize ajue hizi vitu zitafikaje maybe kwao or wherever they will go. But we have recovered this from this young man. Now, one message for this young man. If you have a woman who is supporting you, okay? Uko na mwanamke amejitolea, anataka msaidiane maisha. Hata kama pesa yake haiwezi kuwa mingi for once, ifanye kila kitu nataka atago. Na huyu ni mwanamke amejitolea. Bro, one thing you have to pay back is to be faithful. Sasa hizi aibu hii ujue tumetoka ploti, watu wamejaa, kijana anajificha ficha anachungulia. Unaona? Aibu yote hii. So we have recovered this, but of course we do judge, eh? Tunalipisha, si eti ni kazi tunafanya bure because we need to transport ourselves to that place, go get the police, get the OB and everything so that we can claim that which is yours. Nimewambia the reason tujachukua viti, meza na gas ni kwa sababu kuna mademu wengine pia wana claim hizo vitu ni zao, na kuna kijana mwingine hapo pia ana claim hizo vitu ni zake, so ikakuwa ni ngumu utachukuaje hizo. Already there are other complainant, but these basics, hizi zenye tuliprove na maresiti, these head receipts, these are the ones we have taken. Either way, thank you so much. Kama uko na problem hapo nje, kuna msichana kunyanyasa mazejo, eh? Kuna msichana kuleta leta jujo, awe kuja bana, we kuja tu. Either way, subscribe hapo, hii notification bell. Thank you so much. See you in the next one.